Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Asante mama kwa kunipa dakika chache ili kuongea na watu. Asante Bishop. Naomba tuweke microphone vizuri, maana sauti yangu sio kubwa sana. Nawapenda watu wote na Mungu ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha somo la kuambatana na mbeba maono. Namna ya kuambatana na mbeba maono. Nilisema kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu ili uweze kuambatana na mbeba maono. Na viko vitu sita, lakini nitaja kitu kimoja tu ambacho ni maono. Lakini kitu cha pili ni kanuni. Kila kanisa lina maono yake, lakini kila kanisa lina kanuni zake. Kweli kanuni zote zitakuwa kwenye Biblia, lakini kila kanisa lina kanuni. Namba tatu, kila kanisa lina falsafa, namna ambavyo wanafikiri. Na namba nne, kila kanisa lina viwango, standard. Namba tano, kila kanisa lina msisitizo. Makanisa hayalingani katika misisitizo, na kila kanisa lina namna linavyofundisha. Tembea makanisa yote, wote tunafundisha Kristo, wote tunafundisha Mungu, lakini tunatofautiana katika maeneo mbalimbali. Na hayo maeneo sita ndio tunayotofautiana sana. Yaani tunatofautiana katika maono, tunatofautiana katika kanuni, tunatofautiana katika falsafa, tunatofautiana katika viwango, tunatofautiana katika msisitizo, na tunatofautiana hayo mambo sita. Na tulisema maono ya kanisa hili ni kuwa na mega church, na sio mega church tu ya kujaza watu ambao hawana cha kufanya, ila ni mega church ambayo inaweza kuleta majawabu katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kanisa liwepo duniani ni ili liweze kuihudumia jamii. Kwa mfano kwenye hili kanisa ambalo ni kanisa letu la Mlima Moto, ili utimize maono katika kanisa la Mlima Moto, kanuni yetu kubwa ni kuondoa roho ya uasi. Kuna watu ambao kwenye makanisa mengine kanuni zao kubwa ni deliverance. Wengine kanuni zao kubwa ni mafanikio tu. Lakini sisi tunaamini kwamba ili tuweze kuwa na kanisa kubwa, ili tuweze kutimiza maono ambayo Mungu amempa baba yetu, mama yetu wa kiroho, lazima kuwe na utiifu ndani ya kanisa na uasi uondoke ndani ya kanisa. Najua hili somo kidogo ni gumu na linaumiza linapofundishwa, lakini nataka nikwambie tu ukweli kutoka moyoni. Hauwezi kuona kanisa lolote kubwa duniani ambalo halifundishi juu ya kuambatana na juu ya utii na uasi kwa kiongozi wao. Biblia nzima tunayoisoma imejaa mafundisho ya utii na uasi. Ndani ya Biblia kuna watu watiifu na ndani ya Biblia kuna watu waasi. Mbinguni kulikuwa na malaika watiifu na kulikuwa na malaika waasi walioasi pamoja na Lucifer. Kwenye mashirika, kwenye makampuni, kuna watu ambao ni waaminifu kwa uongozi na kuna watu ambao ni waasi katika uongozi. Hakuna mahali popote utakwenda utaepuka hii kanuni ya kuambatana. Na hata kama tutafundisha vipi ndani ya kanisa, watu waasi hawawezi kuisha ndani ya kanisa. Tunachokifanya ni kufundisha ili watu waasi wapungue ndani ya kanisa, lakini huwezi kuwamaliza watu.
Waasi ndani ya kanisa, hata kama ungefanya nini. Najua hata mimi kufundisha hivi jana kuna watu wananichukia. Na leo nataka nikwambie, kama utafundishwa kuambatana na mama yako ukachukia, jiulize, think of yourself. Mtu akufundishe namna ya kuambatana na mbeba maono uchukie. Who are you? Kwa sababu unapofundishwa namna ya kuambatana na mbeba maono, hautakiwi kuchukia, unatakiwa kufurahi, unatakiwa kushangilia, unatakiwa kuwa na furaha, unatakiwa kuwa na amani. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, somebody. Kuna wengine mafundisho yakifundishwa hawanaga jembe, wanakoleo. Hilo ni la mama fulani, huyo ni mama nani hivyo kaokoa, hiyo ni ya baba nani hivyo amerushiwa. Chukua jembe, sema hilo ni la kwangu. Mungu umeniona, nafikiri una mpango na mimi, unataka nifike mbali, unataka niendelee. Hiyo ndio sababu ya neno la Mungu kuja kwenye maisha yetu. Sasa tunahitaji kuwa na watu ambao ni waaminifu ndani ya kanisa. Kwenye kila kanisa wanajulikana. Ndio maana Paulo akasema watu wanaowasumbua muwawekee alama. Mark them, those who cause trouble in your midst, wawekeni alama. Sasa nataka nizungumze na wewe, ili maono yaweze kutimia, lazima tumlinde mbeba maono. Unamlinda na watu wabaya, unamlinda na mashambulizi mabaya, unamlinda na maneno mabaya. Hakuna kitu kinachoua kanisa kama maneno mabaya. Haleluya! Ukitaka kanisa liwe kubwa, mtetee mbeba maono. Hata kama amekosea, yeye ni mwanadamu, lazima usimame utoe kichuzi ambayo inaeleweka kwa mbeba maono wako. Lazima tuwe uniform, lazima tufikie kiwango tutembee katika njia moja. Lazima tufikie kiwango watu wote wamheshimu mbeba maono wetu, watu wote wamwone ni wa thamani kuliko mtu mwingine, watu wote wamwone ni wa maana kuliko mtu. Watu wote wakisema vibaya, wewe muongee vizuri. Na nataka nikwambie kitu kimoja, waasi wanajua watu walio kinyume na kiongozi. Hawaendagi kupeleka malalamiko kwa watu ambao wanajua wako karibu na bishop. Wanapelekaga malalamiko kwa watu ambao wanajua hawaridhishwi na mbeba maono. Ukiona watu wanakuletea malalamiko dhidi ya uongozi, ujue wewe ni muasi. Mbona mmenyamaza? Yaani mtu anakuja kukulalamikia kinyume cha mama yako wa kiroho. Yaani watu wasioridhika kanisani wote wanaleta malalamiko kwako wewe, maana yake wewe ni muasi, kwa sababu wanajua Mahali pako sio pa kumlalamikia kiongozi ama uongozi wa kanisa. Watu wote ambao hawakuridhika walikwenda kwa Absalomu, walipeleka malalamiko kwa Absalomu, maana walijua Absalomu naye alikuwa haridhishwi na Daudi. Kuanzia leo, sema kutoka moyoni ya kwamba utaambatana na mama wa kiroho, utaambatana na baba yako wa kiroho, maana ndio njia pekee ya kuinuka kwako, ndiyo njia pekee ya kufanikiwa kwako, ndiyo njia pekee ya kubarikiwa kwako, ndiyo njia pekee ya kupata upako, ndiyo njia pekee ya kupata mafuta na neema ya Bwana kwenye maisha yako. Nani anasema hapa, mchungaji, maisha yangu yote nitaambatana na mbeba maono? Nyosha tu mkono juu hivi, unasema pastor, maisha yangu yote nitaambatana na mbeba maono. Hakuna mtu yeyote atasema kinyume cha mbeba maono alafu nikamfuata. Uasi ni roho na utii ni roho. Kuna kitu Roho wa Bwana ananiambia nifanye.